Tunasimama tunasoma neno la Bwana.
Nous allons nous tenir debout pour la lecture de la parole.
Tutasoma Luka 13:22 hadi 30.
Nous allons lire dans Luc au chapitre 13, verset 22 jusqu'à 23.
Diakre tusomee pale
Luka 13:12.
hadi 30.
Kristo.
Amen.
Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika. Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Amen.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kunywa mbele yako, na ondokeni kwangu ninyi mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Amen.
Amen.
Ndugu Kaluta tusaidie kwa maombi.
Mungu, tunashukuru kwa usomi wa neno. Bariki neno lako, bariki mtumishi wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudilia tena pale frère.
Hapo 22. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji
Eti kwa akipita katika miji na vijiji akienda akifundisha.
akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu.
Eti alikuwa akifundisha katika Bwana asifiwe.
Oh.
Amen.
Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?
Akamuuliza, je, Bwana, mbona watu ambao watakaookolewa ni wachache? Bwana asifiwe.
Amen.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Bwana Yesu akawaambia ya kwamba jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi wataka kuingia wasiweze.
Akawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia katika mlango huu ulio mwembamba hawataweza. Bwana asifiwe.
Amena.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango,
Eti wakati mwenye nyumba atakaposimama nje na kufunga mlango,
mkisema, "Ee Bwana, tufungulie,"
mtaanza kubisha na kusema ya kwamba Bwana tufungulie.
yeye atajibu na kuambia,
Naye mwenye nyumba akasema, atajibu na kusema
siwajui mtokako.
eti sijue ninyi mahali mnapotoka.
Ndipo mtakapoanza kusema,
Ndipo watu wataanza kusema
tulikula na kunywa mbele yako,
eti tulikuwa tunakula na kunywa mbele zako,
nawe ulifundisha katika njia zetu.
eti ulifundisha katika njia zetu.
Naye atasema, nawaambia, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Ndipo Yesu akasema, akawaambia ya kwamba ondokeni ninyi nyote mnao wafanyaji wa udhalimu.
Ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno
Ndipo kutakuwa kilio na kusaga meno. Bwana asifiwe.
Amen.
takapoona Ibrahimu na Isaka. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Eti kutatoka watu kutoka mashariki, magharibi. Endelea pe.
Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na
Eti tazama, walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda na mjumbe
Mm.
84, 85, 86.
84, 85, 6.
Mlango ni mwembamba.
L'étroite est la porte.
Page 53.
Kwenye ukurasa wa 50, kwenye mstari wa 84.
24. Yeye alisema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
Lui a dit, comme il en était au temps de Noé,
hivyo ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Mwana wa Adamu.
il en sera de même au jour de la venue du Fils de l'homme.
Eti yeye alisema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Bwana asifiwe.
Sikilizeni,
Écoutez,
Eti sikilizeni.
katika siku za Nuhu
au temps de Noé,
Eti sikilizeni, katika siku za Nuhu,
ulimwengu ulikuwa umejawa na watu kama ulivyo leo.
et le monde était rempli de personnes comme c'est aujourd'hui.
eti katika siku za Nuhu ulimwengu ulikuwa unajaa watu kama ulivyo leo.
Sayansi yao ilikuwa inazidi yetu.
Les sciences surpassaient même la nôtre.
Eti sayansi yao ile ilikuwa inazidi yetu leo. Bwana asifiwe.
Walijenga mafiniksi na mapiramidi na walifanya mambo ambayo hatuwezi kuyafanya leo.
Et ils ont construit plusieurs choses de pyramides et ils ont fait des choses que nous ne pouvons pas faire aujourd'hui.
Watu wakuu mno na stadi kupindukia.
Et des grands hommes, des hommes même heureux, plus que les gens que nous avons aujourd'hui.
Eti walikuwa watu wakuu sana na kupindukia. Bwana asifiwe.
Pia kumbukeni, sayansi inasema leo ni usiku wa manane kasoro dakika moja.
Et maintenant, rappelez-vous que la science dit qu'aujourd'hui, c'est 0 heure maintenant moins 2 minutes.
Ni dakika moja kabla ya saa kugonga saa ya mwisho.
Et c'est maintenant une minute qui reste pour toquer maintenant la dernière heure.
Muda umekwisha sana kuliko tunavyodhania.
Le temps maintenant est parti plus que nous le pensons.
Nabii anasema kwamba muda umesonga sana kuliko tunavyodhania. Bwana asifiwe.
Na sadiki kwamba Roho Mtakatifu atalazimisha hili katika kila moyo wa muamini kama siku za Nuhu.
Et je confirme que le Saint-Esprit maintenant prouvera ça dans le cœur de chacun comme au temps de Noé.
Wangapi waliookoka katika siku za Nuhu
Combien qui étaient sauvés au temps de Noé?
Nabii anasema wangapi ambao waliokoka katika wakati wa Nuhu?
kutoka katika kizazi kile?
En quittant de cet âge-là,
Eti wangapi ambao wameokoka katika wakati wa Nuhu kutoka katika kizazi kile? Bwana asifiwe.
Wanane.
ils étaient à 8.
Eti walikuwa watu wanane tu katika mamilioni yote yale, wanane ndio waliokoka. Bwana asifiwe.
Wanane kutoka katika mamilioni mengi.
8 personnes seulement parmi des millions de personnes.
Eti wanane tu waliokoka katika mamilioni mengi. Bwana asifiwe.
Yeye alisema
Lui a dit,
hivyo ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Mwana wa Adamu.
il en sera de même au jour de la venue du Fils de l'homme.
Eti Bwana Yesu alisema hivyo ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu.
Na kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma,
Et comme il en était aussi au temps de Sodome,
Na kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma,
hivyo ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Mwana wa Adamu.
il en sera de même aussi au jour de la venue du Fils de l'homme.
na ndivyo itakavyokuwa leo katika kuja kwake mwana wa Adamu.
Katika makumi ya maelfu kulikuwa na watatu waliookolewa.
Parmi des milliers de personnes, il n'y avait que 3 qui ont été sauvés.
Wakati wa Sodoma na Gomora, katika makumi elfu ulimwengu wao watatu ndio waliokolewa. Bwana asifiwe.
Ungeniambia basi mhubiri, vipi kuhusu wale maelfu wote ambao watakuja pamoja naye?
Pouvez-vous dire maintenant, prédicateur, comment maintenant pour ces milliers qui étaient venus ensemble avec lui?
Sasa ndugu, hao wametoka katika vizazi vingi.
Et maintenant, ces gens-là viennent dans plusieurs générations.
Eti hao makumi wametoka katika vizazi vingi. Bwana asifiwe. Paragrafe 93. Ruka pale.
Kwenye mstari wa 90.
Mtu fulani angeniambia
Quelqu'un pouvait me dire,
Eti mtu fulani alimwambia ndugu Branham,
fulani na fulani nimewasikia wakinena kwa lugha, najua wataingia.
et tel et tel, je les ai entendus parler en langue, je pense qu'ils entreront.
yule mtu akamwambia ndugu Branham ya kwamba fulani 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 niliwasikia wakisema kwa lugha, eti wataingia kwa sababu wanasema kwa lugha. Bwana asifiwe.
Hilo halimaanishi wataingia kamwe.
Cela ne signifie pas qu'ils entreront.
Nabii Branham akakataa akasema hilo kusema kwa lugha hakumaanisha kwamba wataingia. Bwana asifiwe.
Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza 13,
Paul a dit dans 1 Corinthiens chapitre 13,
Paulo alisema katika Wa kwanza 13 na kuanza pale.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu mimi.
Même si je parle les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas d'amour, maintenant c'est rien.
Paulo akasema katika Wakorintho ya kwamba nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo si kitu mimi.
Lo, nilienda kwenye mkutano wa fulani na fulani. Lo, alifanya kazi kubwa mno. Nilimwona akiwafanya vipofu kuona.
Je me suis rendu dans une réunion de tel ou tel, il a fait un grand travail et les aveugles ont recouvré la vie.
Eti yule bwana akasema alienda kwenye mkutano fulani akaona mtu anafanya miujiza ajabu. Je, ataingia? Bwana asifiwe.
Bado angeweza kupotea.
Et là, jusqu'il pouvait être perdu.
Eti japo alifanya hiyo miujiza bado angeweza kupotea. Bwana asifiwe.
Wengi watakuja kwangu siku ile na kusema,
Beaucoup viendront à moi en ce jour et dire,
Bwana, sikuhubiri kwa jina lako,
Seigneur, n'avons-nous pas dit péché maintenant à ton nom?
kutoa unabii, nimetoa pepo wachafu,
J'ai ôté les mauvais esprits.
Eti nimetoa pepo wachafu.
si katika jina lako?
Et c'était à ton nom.
Eti nilifanya haya yote katika jina lako. Bwana asifiwe.
Nimefanya kazi nyingi kubwa.
J'ai fait de l'iniquité.
Ndipo Bwana Yesu akawaambia kwamba ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana asifiwe.
Mimi hata sikuwajua ninyi. Mlango ni mwembamba na njia imesonga, bali hao watakaoiona ni wachache. Amen.
D'ailleurs, je ne vous ai pas connu, la porte est étroite et le chemin est spacieux, et c'est pour ceux qui entreront. Amen.
Amen. Luka 2.
102.
Yesu hakusema kwamba Roho anena waziwazi katika siku za mwisho watakuwa wakaidi?
Et est-ce que Jésus n'a-t-il pas dit que dans les derniers jours, que maintenant les gens seront maintenant des ennemis?
Eti Yesu alisema katika siku za mwisho watu watakuwa wakaidi. Bwana asifiwe.
Wenye kujivuna,
Et maintenant les gens qui se vantent,
Eti wenye kujivuna,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
les gens qui aiment l'iniquité au lieu d'aimer Dieu,
wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
wasiotaka kufanya suluhu,
et les gens qui ne veulent pas maintenant se réconcilier,
wasiojizuia,
les gens qui n'arrêtent pas les larmes,
Eti wasiojizuia,
wakali
les gens méchants
wakali sana. Bwana asifiwe.
na wasiopenda mema,
et les gens qui n'aiment pas faire le bien,
Eti wasiotenda mema. Bwana asifiwe.
wenye mfano wa utauwa.
les gens qui ont la forme de la piété,
Eti watakuwa wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukapiga kelele,
et ils peuvent aussi crier.
hakika unaweza ukanene kwa lugha,
Oui, vous pouvez parler en langue.
Na pia anasema unaweza kupiga kelele, unaweza kunena kwa lugha.
imani itatoa pepo hakika,
La foi peut ôter les démons, c'est vrai.
Eti imani yako itatoa pepo hakika.
lakini hilo sio tunalolizungumzia.
Mais c'est ce que nous ne parlons pas de ça.
Eti hilo silo lile ambalo tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Basi ungeniambia ndugu Branham, alama ya Mkristo ni ipi?
Maintenant, tu pouvais me dire, frère Branham, quel est le signe maintenant d'un chrétien?
Tusome kwanza hapa pre tuko twende polepole. Kuweka mhudumu.
L'ordination.
54, 55, 56.
Basi mnakumbuka somo la asubuhi ya leo?
Maintenant,
Asubuhi ya leo
Sifa hizi hazina budi kuwemo kabla hata lile jiwe la kufunika halijaja juu yake.
et maintenant, cette réputation doit nécessairement être avant la venue de ces rochers.
Lo, waweza upige makelele,
Vous pouvez crier,
na pia anasema unaweza kupiga makelele,
waweza uimbe,
vous pouvez chanter,
unaweza kuimba,
waweza unene kwa lugha,
vous pouvez parler en langue
eti unaweza kupiga makelele, unaweza ukaimba, unaweza kunena kwa lugha. Bwana asifiwe.
na ucheze dansi.
et jouer à la danse.
Na ucheze za dance, urukeruke.
Hilo halina uhusiano wowote na jambo hilo,
Cela n'a pas même de rapport avec la chose essentielle.
Eti kucheza, kusema kwa lugha, kufanya hiki na kile haina uhusiano na jambo hilo. Bwana asifiwe.
mpaka mambo haya yamethibitishwa.
Kimaandiko na kutiwa muhuri ndani yako.
Et jusqu'à ce que ces choses soient manifestées et être scellées en vous.
Eti mpaka mambo haya yathibitishiwe na maandiko na kutiwa muhuri. Bwana asifiwe.
Roho Mtakatifu anakutia muhuri kama mtu binafsi.
Le Saint-Esprit vous scelle comme individu.
Eti Roho Mtakatifu anakutia muhuri kama mtu binafsi, wewe peke. Bwana asifiwe.
Ndipo wewe ni mwana wa na binti wake.
Et c'est par là que vous devenez les fils et les filles de Dieu.
Hapo ndipo utakuwa mwana na binti wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumewasikia watu wakinena kwa lugha ambao hawakuwa na Roho Mtakatifu.
Nous entendons les gens parler en langue alors qu'ils n'ont pas le Saint-Esprit.
Nabii anasema kwamba wamesikia watu wakinena kwa lugha na hawakuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Najua jambo hilo.
Vous connaissez la chose.
Nimewasikia wachawi wakinena kwa lugha,
J'ai entendu les sorciers aussi parler en langue.
Nabii anasema alisikia walozi nao wananena kwa lugha.
waganga wa kienyeji wakinena kwa lugha,
Les féticheurs aussi qui parlaient en langue.
Bakanchape na kungi tena lugha. Bwana Yesu asifiwe.
na kunywa damu kutoka kwenye fuvu la kichwa cha mwanadamu.
Et ils boivent du sang à travers les crânes de l'être humain.
Na walikuwa wanakunywa damu katika iua ile fuvu hii ya hapa hivi katika ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Na kumwita Ibilisi.
Et appeler Satan.
Naam Bwana.
Na kumwita Ibilisi.
Kwa hiyo wewe hilo, nimeona wachawi walozi, nikaona wakati pensili lilipowekwa chini na ikakimbia huku na huku kwenye bomba la moshi na kucheza ule.
Et j'ai vu les sorciers, les féticheurs maintenant faire tout cela. Et ils ont mis quelque chose et ça courait maintenant jusque-là.
Nabii anasema ameona wachawi walozi na kalamu ikitiwa pale ikicheza cheza. Bwana asifiwe.
Nyoa na kukata nywele
Et maintenant, ils ont coupé les cheveux.
na kuandika katika lugha zisizojulikana. Fulani amesimama pale wakati ikiandika tu huku na huku, yale hasa iliyokuwa ikisema.
Et un monsieur et il écrivait maintenant et il parlait ce que les stylos maintenant écrivaient.
Na ile kalamu ilikuwa inaandika na kusema vile ile ambayo kalamu ilikuwa inaandika. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua huyo si Mungu,
Et vous voyez, l'autre là n'est pas Dieu.
Nabii anasema huyu si Mungu.
na unajua mambo hayo yote.
Et vous connaissez toutes ces choses-là.
Kwa hiyo kunena kwa lugha hakumaanishi wewe ni wa Mungu.
Pour cela, les parler en langue ne signifie pas que vous êtes de Dieu.
Nabii anasema ndugu dada, ya kwamba kunena kwa lugha, kucheza, hakumaanisha kwamba umekuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kufanya miujiza hakuthibitishi wewe ni wa Mungu.
Faire le miracle ne signifie pas que vous êtes un fils de Dieu.
Nabii anasema ndugu dada, ya kwamba kufanya miujiza hakumaanisha kwamba umekuwa uko mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni lile jambo, matunda ya Roho
Mais c'est la chose, les fruits de l'esprit.
yanayothibitisha ya kwamba wewe u ndani ya Mungu.
Ce sont ces fruits qui prouvent que vous êtes un fils de Dieu.
Eti ni matunda ya Roho ambayo yanathibitisha kwamba wewe ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unapoona hayo maisha yametiwa muhuri na Roho Mtakatifu,
Quand vous voyez maintenant cette vie être scellée par le Saint-Esprit,
Mungu tujalie,
Dieu aide-nous.
Eti Mungu tujalie.
hebu hao wewe ni sisi,
Et maintenant vous,
hebu hao wawe ni sisi.
et que ces gens, que ça soit nous maintenant.
Amen.
Kama tumetenda dhambi,
Si nous avons fait le mal,
Baba mkuu wa mbinguni na atusamehe.
que le Seigneur Jésus du ciel nous pardonne.
Amen. Eti ikiwa tunatenda dhambi, Baba mkuu wa mbinguni na tusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Wakati wa mwisho, page 14 69 70.
La voix de Dieu dans ces derniers jours, kwenye ukurasa wa 14 mstari wa
69 70.
69 na 70.
Sasa hilo pekee alitalithibitisha
Mais la chose elle-même ne peut pas prouver cela.
hata kidogo.
Peu importe.
Hapo ndipo sisi wa Pentekoste tunapoingilia barabara mbaya.
Et c'est là où nous, les pentecôtistes, maintenant, nous entrons dans une mauvaise voie.
Nabii anasema kwamba hapo ndipo sisi wa Pentekoste tunaingilia katika njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi Yesu hakusema wengi watanijia mimi katika siku ile na kusema, Bwana, mimi sikufanya kazi kubwa katika jina lako?
Et Jésus n'a-t-il pas dit que beaucoup de gens viendront ce jour-là auprès de moi et diront que Seigneur, nous avons fait un grand travail à ton nom?
Bwana Yesu anasema wengi watakuja kwake katika siku ile na kumwambia Bwana, sisi tumefanya kazi kubwa katika jina lako.
Mimi sikutabiri katika jina lako?
Est-ce que moi je n'avais pas prophétisé en ton nom?
Eti mimi nilitabiri katika jina lako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, mimi sikufanya hili na lile katika jina lako?
Et Seigneur, est-ce que moi je n'ai pas fait ceci, cela et à ton nom?
Eti mimi nilifanya hiki na kile katika jina lako.
Naye Yesu akasema,
Et lui, Jésus dira,
ondokeni kwangu ninyi mnaotenda maovu,
ôtez de moi, vous les ouvriers de l'iniquité.
Bwana Yesu atawaambia kwamba ondokeni kwangu ninyi mnaotenda maovu. Bwana Yesu asifiwe.
sikuwajua kamwe.
Je ne vous ai pas connu.
Eti sikuwajua kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mnaona sasa, dada zangu na ndugu zangu, ni kwa nini nina hukumu na kukishtaki kizazi hiki?
Voyez-vous, mes frères et sœurs, pourquoi maintenant j'accuse cette génération?
Huenda ukaseme kwa lugha kama wanadamu na malaika katika roho
Vous pouvez dire dans les... Tu peux aussi danser en esprit,
Eti unaweza kucheza katika roho
kote kote kanisani,
partout dans l'église.
mahali popote kanisani. Bwana asifiwe.
hilo halina uhusiano wowote nalo.
Là, il n'y a pas de rapport avec la chose.
Eti kucheza mahali popote kanisani haina uhusiano wowote nalo. Bwana asifiwe.
Nimewaona Waislamu wakicheza densi wakizunguka zunguka.
Eti nabii ameona Waislamu wakifanya densi na kuzunguka zunguka namna hiyo. Bwana asifiwe.
Nimesikia katika mchawi,
J'ai appris aussi dans la sorcellerie,
katika kambi ya wachawi,
dans les camps des sorciers.
Nabii anasema amesikia katika mchawi, katika kambi la wachawi.
nimewaona wachawi
Eti
Je vis les sorciers,
ameona wachawi.
wakisimama na kunena kwa lugha
ils se tenaient debout et parlaient en langue
Nabii anasema ameona wachawi wakisimama na kusema kwa lugha
na kuzifasiri
et interprétaient cela
na kuleta hiyo tafasiri ya hizo lugha,
na kusema hasa yale yatakayotukia,
et prophétisaient, prédire ce qui va arriver,
na walikuwa wakinena yale ambayo yatatukia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
na yalitukia hivyo hivyo.
et c'était accompli de la même façon.
Na yale ambayo walikuwa wakinena yalitukia vile vile kama vile walivyonena. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeona hata penseli ikiinuka na kuandika katika lugha zisizojulikana,
J'ai vu même un stylo se tenir debout et écrire dans les langues inconnues.
Nabii anasema ameona kalamu zinasimama na kuandika katika lugha mbalimbali,
na ni mmoja tu pale angaliweza kuyasoma, naye alikuwa ni wa Ibilisi.
Et il y avait seulement un qui pouvait interpréter ces langues et il était du diable.
na mwingine alikuja kusoma hizo lugha mbalimbali, naye alikuwa mtu wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi kuwekea msingi wako kwenye mwamko fulani.
Et vous ne pouvez pas mettre ta fondation sur une sensation.
Nabii anasema tusiweke misingi yetu katika miemuko fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani anaweza kuiga yoyote ya miamko hiyo.
Et le diable peut aussi imiter toutes choses et toutes genres de sensations.
Nabii anasema shetani anaweza kuiga haya yote miemuko. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kumjua Kristo.
Mais c'est savoir Christ.
Eti ni kumjua Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu fulani kinabadilika maishani mwako.
Quelque chose change dans votre vie.
Eti kumjua Kristo ni kuona kitu fulani kinabadilika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Yaangalia maisha yako na uyafananishe na neno,
Regardez votre vie et comparez ça à la parole.
Nabii anasema kwamba tuangalie maisha yetu na tuyafananishe na neno. Bwana Yesu asifiwe.
na uone mahali ulipo ukifanya hesabu wewe mwenyewe.
Et vous allez voir là où vous vous tenez en faisant l'inventaire vous-même.
Eti tuangalie maisha yetu na kuyafananisha na neno, na tuangalie mahali ambapo tunasimamia na tufananishe na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Bali na kuiga huku kote,
Au lieu d'imiter les choses confient les prophètes, les faux prophètes et des choses pareilles.
ile yote.
Tuendelee tuende kwenye mlango ni mwembamba pre. Mambo ni mengi.
Étroite est la porte.
Paragrafu saa kazi ndio tuishia.
Sa tulishia ku saa 3.
Saidi.
Ah, tuende sasa saa 3, saa 4, saa 12.
3.
Ndio.
103.
Basi ungeniambia ndugu Branham,
Maintenant, vous pouvez me dire, frère Branham,
alama ya Mkristo ni ipi?
quel est le signe du christianisme?
Ule bwana akamwambia ndugu Branham, je, alama ya mtu kuwa Mkristo ni ipi?
Nani ataokoka?
Qui sera sauvé?
Akamuuliza ndugu Branham kwamba nani ataokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Je, utaokoka ndugu Branham?
Est-ce que vous, frère Branham, vous serez sauvés?
Yule bwana akamuuliza ndugu Branham ya kwamba je, ndugu Branham na wewe utaokoka?
Ninatumainisha jambo hilo kwa Mungu.
Moi, j'ai l'espérance de la chose à Dieu lui-même.
Nabii Branham akamjibu ya kwamba ninatumainia jambo hili kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaamini kwamba nimeokoka,
Moi, je crois que je suis sauvé.
Nabii akamjibu ya kwamba mimi ninaamini ya kwamba nimeokoka. Bwana asifiwe.
sababu ninalinganisha maisha yangu kila siku na neno.
Parce que je compare ma vie chaque jour à la parole.
Nabii akajibu ya kwamba mimi ninaamini ya kwamba nimeokoka kwa sababu ninalinganisha maisha yangu kila siku na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kama hayaambatani kila siku na neno,
Si ma vie ne conforme pas chaque jour à la parole,
Eti kama maisha yetu hayaambatani kila siku na neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
basi kuna kasoro,
là, il y a une erreur.
Eti kama maisha yetu hayaambatani kila siku na neno, ndani yetu mna kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
yanibidi nirudi nyuma na kujisahihisha.
C'est-à-dire que je dois reculer en arrière maintenant et réparer ma vie.
Nabii anasema inatubidi turudi nyuma na kufanya hesabu, kusahihisha. Bwana Yesu asifiwe.
Naam, aisee, ndugu Branham,
Oui, mais frère Branham,
wakati watu wanaponena kwa lugha, hilo halimaanishi wameokoka.
est-ce que quand les gens parlent en langue, cela ne signifie pas qu'ils sont sauvés?
Ule bwana tena akamuuliza ndugu Branham ya kwamba wakati watu wanaponena kwa lugha, je, inamaanisha wameokoka?
La, Bwana.
Non, monsieur.
Nabii akakataa kwamba la, Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
La hasha.
Non, non, non.
Nabii akasema la hasha, hakuna.
Nimewasikia wachawi na walozi wakinena kwa lugha,
J'ai entendu aussi les sorciers, les féticheurs parler en langue.
Nabii akasema amesikia walozi na wachawi wakinena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
kila aina ya upuuzi.
Et chaque genre maintenant de cette iniquité.
Eti kila aina ya upuuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeona watu wakinena kwa lugha na kuishi na mke wa mtu mwingine.
J'ai vu les gens parler en langue et vivre avec la femme d'une autre personne.
Nabii anasema aliona watu wakinena kwa lugha na wanaishi na mtu mke wa mwanaume mwingine mzinzi.
Nimeona watu wakinena kwa lugha na kurukaruka juu chini na kupigapiga kelele kana kwamba nyumba inaanguka moto, na kushika njia na kwenda kufanya magendo na kuiba na kusema uongo.
J'ai vu les gens parler en langue et sauter, crier ici dans l'église, et on pensait que peut-être la maison pouvait être brûlée et ils sautaient, ils faisaient n'importe quel genre d'iniquité.
Nabii anasema aliona watu wakicheza cheza na kurukaruka kama vile nyumba ambayo imeungua moto na kwenda kuiba. Bwana Yesu asifiwe.
Wawezaje kutazamia jambo hilo?
Comment puis-je maintenant espérer à cette chose-là?
La, Bwana.
Non, monsieur.
Washirika wa kanisa,
Les membres de l'église,
Washiriki wa kanisa,
mashemasi kanisani,
les diacres dans l'église,
mashemasi kanisani
watawa iwezekanavyo.
et ils se paient.
Naam.
Oui.
Unafikiri wangenunua petroli Jumapili?
Pensez-vous qu'ils pouvaient acheter du pétrole le dimanche?
La.
Non.
Lakini Jumatatu watafanya kitu ambacho ni kichafu
Mais le lundi, ils feront une chose maintenant souillée.
na kilichooza
Et ce qui est pourri,
na kilichooza. Bwana asifiwe.
na cha kutia aibu
et ce qui amène la honte,
Na kitu cha kutia aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo, sio nje ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
ni kitu kinachokuja kutoka moyoni.
c'est quelque chose qui quitte maintenant dans ton cœur.
Eti ni kitu ambacho kinakuja kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Mlango ni mwembamba na njia imesonga Nao watakaoiona ni wachache.
La porte est étroite maintenant et le chemin spacieux, et ceux qui verront cela, c'est la minorité.
Nabii anasema mlango ni mwembamba na njia imesonga. Watakaoona njia hiyo ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
Comme ce fut au temps de Noé,
wanane kutoka katika mamilioni hayo.
8 personnes seulement sauvées parmi des millions de personnes.
Nabii anasema ya kwamba kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, wanane ambao wameokolewa katika haya mamilioni yote. Bwana Yesu asifiwe.
Kama ilivyokuwa katika siku za Sodoma,
Comme ce fut au temps de Sodome,
watatu kutoka katika mamilioni.
3 personnes seulement parmi des millions.
Nabii anasema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, watatu ndio waliokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Mwana wa Adamu.
Et il en sera de même aussi au jour de la venue du Fils de l'homme.
Size.
Amen.
107.
Na unauona uharibifu tuliomo.
Et vous voyez maintenant la perfection dans le monde.
Unaona jinsi ambavyo kila dhana ya binadamu yeye hutoka nje huko na ibilisi huwafanya wahubiri stadi wasimame mibarani na kuwaachilia watu.
Et vous voyez comment le diable maintenant s'incarne dans les gens et il s'infiltre dans les prédicateurs, il laisse les gens faire ce qu'ils vont faire.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaruka frère, tuko mbio mbio. Paragrafu 130.
130 mstari.
130.
Ndio.
Huu ndio uamuzi wa mwisho.
Uamuzi wa mwisho.
Wakati ndio huu.
C'est le moment opportun maintenant.
Nabii anasema huu ndio wakati sasa.
Huu ndio wakati ambao Mungu anafanya mambo.
Et c'est le temps où Dieu maintenant fait des choses.
Nabii anasema huu ndio wakati ambao Mungu amefanya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Huu ndio wakati ambao Masia yupo duniani.
Et c'est le temps où le Messie est sur la terre.
Eti wakati huu ndio Masia ambao yuko duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Huu ndio wakati ambao nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani ya watu wake.
C'est le temps maintenant où la puissance de Dieu fait son travail parmi les gens.
Nabii anasema wakati huu ndio nguvu za Mungu zinatenda kazi katika watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Nao wanawaita watakatifu wanaojiviringisha,
Et on les appelle les saints maintenant qui crépissent sur la terre.
wenye kichaa,
Les gens insensés.
wenda wazimu, lo, mambo kama hayo.
Les insensés. Des choses pareilles.
Lakini saa imewadia.
Mais le moment est proche.
Saa 31.
Ndio. 130.
Hakika kutakuwa na uchungu mkubwa kwenye hukumu.
Et vraiment, il y aura une amertume le jour du jugement.
Nabii anasema hakika kutakuwa na uchungu mkubwa kwenye hukumu.
Lo, muuza chang'aa anajua mahali atakapokuwa kwenye hukumu.
Et les vendeurs maintenant, d'accord, il connaît maintenant là où il sera le jour du
D'accord.
Nabii anasema muuza pombe anajua mahali atakapokuwa kwenye ile siku ya hukumu.
jugement.
Hivyo ndivyo mgema anajua atakuwa wapi.
Et c'est le même aussi pour
Mgema, ivrogne.
le mlevi, et il connaît là où il sera.
Kadhalika kahaba anajua atakaposimama.
Oui, même la prostituée aussi connaît là où elle va se tenir.
Nabii anasema kahaba naye anajua kwenye atasimamia ile siku ya hukumu.
Kadhalika mcheza kamari anajua mahali atakaposimama.
Et même ceux qui jouent les jeux d'argent, ils connaissent aussi là où ils vont se tenir.
Nabii anasema mcheza kamari, mcheza ludo anajua na yeye mahali atakaposimama kwenye ile siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Mlevi anajua mahali hataona uchungu.
Même un ivrogne, il connaît, il n'aura pas maintenant l'amertume.
Ati mlevi anajua mahali atakwenda, lakini hataona uchungu.
Lakini uchungu utakakokuwa ni kwa wale waliofikiria wako sawa.
Mais l'amertume, ça sera pour ceux qui pensaient qu'ils sont bien.
Nabii anasema kwamba uchungu utakuwa zaidi kwa wale waliojizania kwamba wako sawa.
Hapo ndipo penye uchungu.
Et c'est là où il y a maintenant l'amertume.
Ati hapo ndio patakuwa na uchungu zaidi.
Walipofika kule walisema, hakika tulitoa pepo katika jina lako,
Quand ils seront là, ils diront, bien sûr, nous avons ôté les démons à ton nom.
Ati walipofika kule walisema hakika tulitoa pepo kwa jina lako.
sisi
Nous sommes des membres de plusieurs églises.
Eti tuko washiriki wa kanisa fulani na fulani na fulani.
Tulitenda miujiza mikuu.
Nous avons fait des grands miracles.
Eti tulitenda miujiza mikuu. Bwana Yesu asifiwe.
Lo, tulihubiri, naam.
Oui, nous avons prêché, oui.
Eti tulihubiri.
Nimekuwa mtumishi.
J'ai été même un serviteur.
Eti mimi nilikuwa mtumishi.
Nimekuwa mtumishi wa kanisa.
Moi, j'étais un serviteur dans l'église.
Eti mimi nilikuwa mtumishi wa kanisa kule.
Nimekuwa askofu.
Moi, j'étais même un évêque.
Eti mimi nilikuwa askofu.
Nimekuwa hivi.
Moi, j'étais ceci.
Eti nimekuwa hivi vile.
Ondokeni kwangu enyi mtendao maovu.
Ôtez loin de moi, vous les témoins, les ouvriers de l'iniquité.
Ndipo Bwana Yesu atawaambia kwamba ondokeni kwangu ninyi watendao dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Sikuwajua kamwe.
Je ne vous ai pas connu.
Eti sikuwajua kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo hivyo.
Et c'est comme ça.
Uchungu ndio huo.
Et l'amertume, vous la voyez maintenant.
Nabii anasema uchungu ndio huo.
Yeye alisema sikuwajua kamwe.
Lui a dit, je ne vous ai pas connu.
Bwana Yesu alisema kwamba sikuwajua kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wana wa wana wao watakuja na kuketi katika ufalme waseme,
Et les enfants de leurs enfants viendront maintenant et s'asseoir dans le royaume des cieux.
tunayo haki ya kuwepo hapa.
Nous avons maintenant le droit d'être ici.
Nao watatupwa katika giza la nje.
Et ces gens-là seront jetés dans les ténèbres à l'extérieur.
Eti watatupwa katika giza la nje. Bwana Yesu asifiwe. Naona tukomee kwanza hapa kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mapenzi ya Mungu tunaweza endelea tena kesho.